Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wakiwa maelfu ya maili kutoka kwenye mzozo wa vita nchini Ethiopia, katika eneo la Tigray, jamii ya Waethiopia wanaoishi hapa Marekani ikijulikana kama Ethiopian Diaspora imegawanyika kwa kiasi kikubwa, huku wengi wakitazama mzozo unaoendelea bila kujua suluhisho ni nini. Mwenzangu Omari Kaseko ameandaa ripoti ifuatayo.
Kwa Rahel Iftar, mkazi wa Washington DC na mhamiaji kutoka Ethiopia, kinachotokea Tigray kimebadilisha maisha yake. Iftar anasema amekuwa akiamka kila siku na wasiwasi wa kupewa habari kuwa ndugu ama jamaa zake wamefariki kutokana na mashambulizi ya mabomu ambayo yamekuwa yakiendelea Tigray.
Every single day, I think Tigrayans, we wake up hearing the death of a family member.
Kila siku nadhani sisi watu wa Tigray tunaamka tukisikia kifo cha mwanafamilia kutokana na mashambulizi ya bomu. Drones zimetumika kufanya mashambulizi.
My family, basically. My parents are there, my extended family.
Sasa hali hii inatuathiri sana, hatulali kwa amani, mambo hayako sawa.
So how does it affect me? It affects me a lot.
Mimi binafsi siko sawa kwa sababu napitia mengi sana kila siku.
There is no sleep. Things are not the same as a person, as a human.
Ninapoamka nafikiria kuhusu Tigray, nafikiria vita, nafikiria watu wanavyokufa na njaa.
I'm not the same human anymore because there's so much that I personally go through. Because every day I wake up, I'm thinking of Tigray, I'm thinking of war, I'm thinking of people dying from starvation.
Ni miezi 14 sasa tangu mapigano yalipozuka kwa mara ya kwanza kati ya wanajeshi wa serikali ya shirikisho na vikosi vinavyounga mkono wapiganaji wa TPLF. Kutoelewana kuhusu chanzo na hata ukweli wa mgogoro huu kumesababisha kusambaratika kwa familia, marafiki na jamii za Waethiopia ughaibuni. Wengi wanahoji nini hasa chanzo cha ghasia hizi ambazo zinachukua maisha ya watu wasiokuwa na hatia.
Tigrayans, we had to isolate ourselves.
Sisi wa Tigray ilibidi tujitenge kwa sababu ukienda kwa jamii ya Waethiopia na kuwaambia kuwa leo umepata habari kwamba familia yako au marafiki zako waliuawa, walibakwa, majibu unayopata ni kwamba unazungumza siasa.
Because if I go to Ethiopian community and tell them, today I heard the news that this, my family, my friends, they were killed, they were raped. The response you get is speaking politics.
Sasa je, nawezaje kuzungumza siasa kama kaka yangu alikamatwa, ikiwa rafiki yangu alibakwa?
How can I be speaking politics if my brother was arrested, if my friend was raped?
Na hii moja kwa moja nimeiona kwa macho yangu, maana nimetoka huko. Kwa hiyo kuna hali ya kutokukubalika kutoka kwa jamii ya Waethiopia na unajisikia kuumia sana.
And this is like directly that I've seen it with my own eyes because I came from there.
Huo ni ukatili.
So there is this denial that you get from the Ethiopian community.
Lakini wengine wanaona serikali haikuwa na jinsi zaidi ya kuingia kwenye uwanja wa mapambano dhidi ya viongozi wa TPLF ambao waliwahi kutawala Ethiopia kwa miaka mingi na kushutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Dr. Brooke Hailu ni profesa kutoka chuo kikuu cha North Carolina.
November 4th, 2020. That's where, right after midnight, in Tigray, in a coordinated way, in more
Hapo tarehe 3 na 4 Novemba mwaka 2020, baada ya saa 6 usiku huko Tigray, kwa njia iliyoratibiwa katika wilaya zaidi ya 200 ya kijeshi, walishambulia jeshi la shirikisho na hivyo ndivyo vita vilianza. Kabla ya hapo tulihisi mivutano kati ya serikali ya shirikisho na jimbo la Tigray. Wanawake, wazee, wasomi, maprofesa walikwenda huko kupatanisha, na wao kama mabalozi wa amani walikataliwa na viongozi wa Tigray na wakasema tutaamua hatima yetu kwa nguvu za kijeshi. Walianza vita na vita vilifika hadi maili 200 kutoka Addis Ababa. Sasa je, serikali ya shirikisho ya Ethiopia ingefanya nini? Serikali inawajibika kulinda Ethiopia.
All of us in the diaspora, the majority are non-Tigrayans in America, by the way.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, katika kipindi cha miezi 4 iliyopita, mauaji, uporaji na uharibifu wa vituo vya afya na miundombinu ya kilimo, ikiwa ni pamoja na mifumo ya umwagiliaji ambayo ni muhimu katika uzalishaji, imesababisha mahitaji ya kibinadamu kuongezeka Tigray. Rahel anasema pamoja na yote haya, angependa kuona misaada zaidi inapelekwa katika eneo hilo.
I would like to see like humanitarian corridors being opened to Tigray.
Ningependa kuona misaada ya kibinadamu ikipelekwa Tigray kwa sababu wakati huu hivi ninavyozungumza hakuna chakula huko Tigray, hakuna maji huko Tigray, hakuna dawa huko Tigray.
Basic needs like water, electricity, internet, telephone, those have to be provided. I mean, it's 21st century, and you cannot like keep a region for a year and some change without those basic human needs.
Wazee wengi kama wazazi wangu, rafiki yangu wazazi wake walikufa kwa sababu hawana uwezo tena wa kupata dawa.
After those basic human needs, like an independent investigation should be done.
Hata hivyo, Dr. Brooke Hailu anasema pande zote zinapaswa kukaa kwenye meza ya majadiliano ili kubuni njia za kupatikana kwa suluhu.
The federal government has won the war.
Serikali ya shirikisho imeshinda vita na tunatumaini uongozi wa TPLF wataweka silaha zao chini na kujaribu njia rahisi. Njia rahisi ni mazungumzo na kupigania haki zao kwa amani na hata kuwa sehemu ya mfumo wa shirikisho. Yaliyopita ni ya zamani na tumelipa gharama kubwa. Hata watu wa Tigray wamelipa gharama kubwa.
Even the Tigrayan people have paid a big price.
Kama ilivyo nchini Ethiopia kwenyewe, diaspora imekuwa na migawanyiko ya kikabila kwa muda mrefu, lakini kuongezeka kwa mivutano na ghasia katika mwaka uliopita tangu kuzuka kwa uhasama kati ya serikali ya shirikisho na TPLF kumezidisha tofauti hizo. Omari Kaseko, VOA, Washington DC.